Usikate tamaa. Mwenyezi Mungu alitangaza katika Qur'ani, qul ya ibadi alladhina asrafu, ya ibadi alladhina, enyi waja wangu ambao kwamba asrafu. Unajua maana asrafu? Yani wamepita mpaka, yani ile sehemu mnatakiwa, ile limit inatakiwa, wao wameipita. Wamepita ile limit ya kufanya mabaya, yani wamefanya mabaya ya kishenzi. Mungu anasema nyinyi mliokuwa mmefanya mabaya ya kishenzi, maana kuna watu wanafanya mabaya mpaka yani hata uwezi ukiulizwa yule ni mkorofi kiasi gani, unasema hata sijui nikuambie vipi, maana yule katoka kapita kwenye mipaka ya ukorofi. Maana ile jina la ukorofi pia kumwambia yeye pia dogo. Lakini Mungu anazungumza naye anamwambia la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa rehema ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani usikate tamaa? Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia. Hakuna kosa madamu wewe walitaka, madamu umeliombea msamaha Mungu akashindwa kukusamehe. Na tuelewe, hata yule mchawi, hata yule mshirikina hasamehewi akiwa amekufa. Lakini lao mshirikina akarudi kwa Mola, Mola atamsamehe. Lao yule mchawi akarudi kwa Mola, Mola atamsamehe. Sema wewe mshirikina wewe ukusamehe wewe. Hakuna alokuwa hai ataomba msamaha maadamu kamkosea Mola asisamehewe. Hakuna. Tufahamiane tofauti hapa. Sema wajua wewe inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, manake asamehe akishirikishwa ikiwa hakuomba msamaha. Ukuomba hapa huko huna nafasi ya kuomba. Lakini hapa umekuwa mshirikina, hapa umekuwa mchawi, hapa umekuwa mganga. Maadamu umemuomba Mwenyezi Mungu ukatubia, ya Rabbi, basi sasa itategemea kwa uganga wako litia watu wazimu watakwenda kudai wale, uganga wako litia watu chongo watakwenda kudai. Lakini kusamehewa kama ule uchawi utakwenda kusamehewa. Ni kama dhulma. Dhulma ukimdhulumu Mungu, ukimwomba msamaha hata kusamehe. Lakini dhulma ukiwadhulumu waja, hata ukaomba msamaha mpaka yule ule mdhulumu umwambie, bwana, mimi nimekukosea kwa jambo kadhaa, mimi nilikuchukulia mali yako, mimi nilikuchukulia pesa zako, mimi nilikuchukulia gari yako, mimi nilikuchukulia nyumba yako, shati uregeshe ile dhulma. Hakuna nenda Maka kufa ndani ya Alkaaba, ikiwa umechukua mali za wenzako hakuna toba hiyo. Maka haifuti haifuti haki ya mwenzako.